Baba Levo, hapo hapo kuhusu Diamond, hapa katikati kuna skendo ambazo zimezungumza na watu wengi sana kuhusu masuala ya P Diddy. Wewe ni mtu wake wa karibu, umekuwa unafanya naye kazi, unazungumza naye kila siku.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote, watu wasikie vizuri.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu, ndio itaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio yeye utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama na collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye ikija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule Lukamba naye mwehu yule kaenda kwa hey, P Diddy, yani amekazania, ameona ndo kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond anapomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao walipoulizwa ni kama walikuwa wanaipush, wanazungumza bwana, ndio hivyo imetokea sasa. Do you think kuna hiyo chuki ipo?
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyo mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jina au na hao ndo nawataja, ndo A-list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Baki watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu ikimaanisha kwamba
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
alimrudia.
Yeah?
Hakumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema kweli bana, maana niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie mnamuona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako atakupigia. Ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua anakula anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi, yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Tukiwa Marekani tunahitaji kurekodi content, kupiga story na nini, kupiga picha nzuri kwenye miji yao na kila kitu. Ni washukuru sana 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 watu wa kuitwa Mandasi Store na Alban Mega Store. Hawa watu wameniwezesha kuweza kupata vifaa vya kielektroniki ambavyo nitakwenda kuvitumia Marekani kwa ajili ya kujipiga picha na kujirekodi video mbalimbali nikiwa na enjoy na watoto wazuri wa kizungu, maisha mengine yakiwa yanaendelea kule. So I'm so happy, nashukuru sana Alban Mega Store kwa kunipa simu iPhone 16 ambayo itatumika kule kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine, lakini nashukuru sana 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 Mandasi Store kwa namna ambavyo wamenipatia vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kwenda kunisupport kwenye safari yangu ya Marekani. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yote ana swali aulize, lakini hichi ninachokisema kwangu hapa ni mkono wa kwaheri kuaga mashabiki wangu na kuwapa taarifa kama naenda Marekani.
Mimi nina swali hapo.
Yeah. Na nimewaleta kwa ajili ya vitu vichache sana ambavyo nataka kuongea na nyie, na pia nitawapa uhuru wa kuweza kuuliza baadhi ya maswali ili mkitoka hapa wananchi na mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla wao wamepata elimu ya kutosha kupitia kwangu na nyie pia. First of all, leo ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, mwezi wa 10 ni siku tofauti sana kwangu kwa sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani. Na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa, na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadisieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, Wamarekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa akimbilie huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye ana qualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa hovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara 2 au mara 3 kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa. Na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Nimekabidhiwa bendera kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sasa hivi wananipa jukumu la kwenda nikiwa Marekani kuwaambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha nao hujapoteza. Ukisafirisha na Silent Ocean hujapoteza, kwa sababu tayari Silent Ocean wameweka zawadi kwa wateja wao wote wanaosafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, India kuja Tanzania, Marekani huko unapokwenda kuja Tanzania, lakini pia Uturuki kuja Tanzania na Dubai kwa kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania. Ukisafirisha mzigo wowote na Silent Ocean, ukiwakabidhi pale godown, kama ni China, India au Uturuki ama Dubai ama Marekani, ukikabidhi tu mzigo tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Na ili kujiongezea nafasi zaidi ya kuingia kwenye draw na kuwa na tiketi nyingi zaidi ni pale ambapo mzigo wako ukifika kwenye godown letu la Dar es Salaam kwenda kuutoa kwa haraka. Ukiutoa mzigo wako kwa haraka, pia umeongeza nafasi zaidi ya kuweza kuingia kwenye draw ambayo mwisho wa siku washindi watapatikana kwa zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza ambayo itatoka ni washindi wengi watashinda mashine za kuhesabia, na tunajua wateja wengi wanakuwa na mahela mengi, kuhesabu kwa mkono hivi vidole vitavimba. Kwa ziko mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhesabia fedha. Hizo ni zawadi ndogo ndogo tunasema. Zawadi ya pili tunayo pikipiki.
mpya kabisa kwa ajili ya kumfanya mfanyabiashara aweze kutoa move sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pikipiki ziko za kumwaga Silent Ocean zitakuwa zinatoka mara kwa mara kupitia draw na kupitia wateja jinsi wanavyosafirisha mizigo yao. Lakini zawadi ya tatu ipo guta. Unajua yale mapikipiki yale ambayo yana matairi matatu. Yale mapikipiki ya matairi matatu kwa ajili ya mteja kuweza kupakilia mizigo yake na kuifikisha site au kuipeleka sehemu tofauti tofauti. Lakini zawadi kubwa na ya mwisho ni gari mpya kabisa aina ya Harrier new model Anaconda, tunaziita zile Anaconda. Kwa hiyo ukisafirisha na Silent Ocean umeingia kwenye hizo nafasi za kuweza kushinda hizo zawadi. Nikiwa Marekani tutapeana elimu zaidi kwa sababu Marekani tunayo ofisi yetu sisi ya Silent Ocean pale. Kwa hiyo Silent Ocean wamelibeba hili moja kwa moja kuhakikisha Baba Levo anakwenda Marekani. Kampuni ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, kampuni inaitwa Magic Builders International. Hii ni kampuni ya pili ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, Magic Builders International, ambao wao shughuli yao kubwa ni kusambaza vifaa vya ujenzi, lakini wamebezi zaidi kwenye white skim wall putty, ambayo ni puti inatumika kuskim kabla hujapaka rangi nyumba yako, kuifanya rangi ya nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu bila kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama maji maji, chumvi chumvi, unyevu unyevu, fungus au hali mbaya ya hewa. Ni puti bora na Watanzania wanaikubali na wanaitumia this time. Kwa hatuongei sana siku hizi kwa sababu mali inajiuza yenyewe. Lakini pia wana bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Hii ni gypsum board ambayo inatumika kwenye nyumba zetu kwa ajili ya kuremba dari la nyumba yako, lakini unaweza ukaitumia pia kutengeneza partition, labda unataka kukata chumba kwa sababu ni gypsum board ambayo ina uwezo wa kupambana na hali zote ambazo zinakutana na maisha yako ya kawaida, vurugu zote ina uwezo. Lakini pia ina uwezo wa kupambana na moto kwa sababu yenyewe nyumba yako ikiungua yenyewe haiungui mpaka masaa 6. Yaani baada ya masaa 6 ndio itaanza kupata moto. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba fire utakuwa ishafika na kuweza kusaidia kuokoa baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo Magic Builders, nashukuru sana kwa namna ambavyo wamefadhili safari yangu, lakini shukrani za pekee zimwendee boss wa Magic Builders anaitwa Willy Kimario. Huyu ni Wile Kimario, ameupiga mwingi sana. Nashukuru sana my brother kwa kusupport. Sema Baba Levo unaenda Marekani, so tutakusupport kwa namna moja au nyingine. Lakini Silent Ocean ambao kwa miaka yote imekuwa ikitusafirisha nchi mbalimbali. China tumeenda na Silent Ocean, Uturuki, tulikuwa na safari ya India, lakini this time tunaenda Marekani. Boss Salah, nakuheshimu sana na nashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kuweza kutusaidia vijana tuweze kufika kwenye level ambayo tumefika this time around. Nyie makampuni haya mawili ndiyo ambayo yananipeleka Marekani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.